Kwa hiyo kweli kama ulivyosema kwamba nikupe mwezi mmoja.
Ya, we nipe mwezi mmoja, mimi namtoa yule, we mama unaingia pale. Wala usio na shaka.
Kweli mpenzi wangu?
Na kuapia kwa Mungu.
Usinidanganye tu baby.
Nishawahi kukudanganya?
Hapana. Lakini wasiwasi ndo akili.
Najua mpenzi wangu. Wewe niamini, mimi naenda mtoa, alafu wewe unakuja unaingia unakuwa mama la mama mwenye nyumba. Asante.
Wow, kweli baby.
Kweli nakwambia.
Baby, lakini haitatokea na mimi labda ukaona na mimi sio ndoto wangu, ukaniacha, ukaenda kutafuta tena mtu mwingine.
No, no. Yeye ndo kwa ndoto yangu, nahisi nilikurupuka tu, lakini kwako wewe ndo kipenzi changu na wewe ndo chaguo langu, na kuahidi kwamba wewe ndo utakuwa mama wa watoto wangu. Yeah.
Jamani. Unajua nini baby?
Naam.
Ah, unajua jinsi ambavyo nakupenda, nakujali, nakuthamini, na kukuheshimu pia.
Najua. Najua.
Hivyo sitopenda ukanitenda please.
Ila nikuombe kitu mpenzi wangu. Niruhusu niende. Hii.
Baby.
Naenda leo lakini kesho jioni niko hapa. Mimi njiwa wako.
Hapana baby, siku 3 tu umelala hapa. Leo tena nataka uondoke, mimi nitalala na nani sasa?
Mpenzi wangu, wewe basi hata mito pale katikati jamani.
Ushasema mito sio wewe baby, but naumia lakini.
Hata mimi naniuma nitalimisi kumbato lako. Unajua ndugu yangu, tumekaa hapa tuna enjoy. Lakini akili yangu haipo hapa kabisa yani. Unajua toka nimemuoa mke wangu mwenyewe unajua ni mwaka wa 3. Lakini nimepata furaha miaka miwili tu. Mwaka wa kwanza na wa pili. Lakini mwaka huu ni mwaka wa changamoto sana kwangu. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye sina furaha kwenye ndoa yangu. Na kitu ambacho kinaniumiza kichwa na akili pia, nimekosa hisia kabisa kwa mke wangu. Na sitaki tena kuendelea kuishi naye kwa sababu nataka nifanye maamuzi tu ya kumwacha. Nataka niachane na mke wangu.
Kaka, usimwache mwanamke ambaye anapigania maendeleo yako. Tambua dunia haikuletei mke mwema mara mbili. Akiondoka tu huyo basi umekwisha. Tambua yeye ni mlinzi wako kinyota na kimaombi. Wapo kwenye kutafuta riziki kama vile kazini, kwenye biashara na kadhalika. Usiumize moyo wa mkeo makusudi, na ukimkwaza basi kimbia haraka umuombe msamaha kabla hajakunja moyo wake. Utaona magumu fulani maishani mwako. Tambua mwanamke ni kiumbe dhaifu aliyeletwa na Mungu tukamilishia sisi wanaume. Tambua ule udhaifu wake wa mwanzo huondoka pindi anapokutana na mwanaume mwenye kujua wajibu wake kwa mke na kuzingatia maagizo ya Mungu juu ya upendo na heshima kwa wanandoa. Tujifunze kuwathamini na kuwajali, kuwapa heshima wake zetu ili nao watutii katika mambo yetu, ndipo tutakapobarikiwa na kujua mafanikio ya kiroho na kimwili. Mwanamke akianza kuchiti ni ngumu sana kufurahia tendo la ndoa na mume. Hisia na hamasa vyote vinahamia kwa mchepuko. Mwanamke akianza kuchiti tendo la ndoa atafanya kama wajibu wake tu, ila akili yote inakuwa huko nje, sababu siku zote mwanamke ni mtu wa hisia, anachiti na mtu mwenye hisia naye. Sijasema na wewe uje umchiti, zungumza na mkeo. Mwanamke mwema ni zawadi, mshikilie asikuponyoke.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.